Tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto ameweza kuandika kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa mwanamke wako hela na kuwa na wivu juu yake. Wewe hii kauli unaizungumziaje?
Hamisa ni mrembo, ni mwanadada mzuri sana. Amesema kwa sababu Hamisa kwanza amezaa na watu matajiri wote. Sioni kama ana sababu ya kulala. Kwanza amezaa na matajiri wote na bado mahusiano yake yeye alionayo ni ya tajiri tena. Sasa analalamika nini? Hamisa Mobetto kazaa na Majei. Majei ni bilionea. Hamisa Mobetto kazaa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni bilionea. Hamisa Mobetto yuko na Rick Ross. Rick Ross ni bilionea, trillionea. Sasa una shida gani wewe mwanadada? Unataka ukimbilie wapi sasa? Njoo basi kwa Baba ambaye sina hela. Ili wewe unachukua kule unanionga mimi sasa. Kwa sababu ulipo kote kuna fedha, uliko kote kuna hela. Hakuna cha kusingizia kwa sababu mtoto wako huyu wa kiume anasimama na Simba. Mtoto wako wa kike anasimama na Majei. Na mtoto mwingine anayekuja sijui sasa kama ni sijui.
Kwa hiyo anatarajia kujifungua mwingine.
Ndio kitakachofuata kwa sababu mchizi kaisha zama kabisa. Mimi nimpe big up Hamisa Mobetto, atulie tu dadangu, na hela fedha unayo. Fanya maisha yako mazuri. Mimi nakuombea kila siku sababu natamani kuona wadada wengine wakijifunza kupitia wewe. Wewe ni mrembo, na nataka nikwambie nakukubali sana. Na ndio maana mimi hata mwanamuziki mtu akiniambia mwanamuziki mzuri, mimi nitakwambia ni Zuchu kwa sababu anaimba, anacheza, anaandika, ana muonekano wa kusimama kwa stage. Kuna msanii kwa stage hawezi kusimama. Sasa Hamisa Mobetto ana muonekano wa kusimama kwenye stage na kuimba, anajitahidi sana, ila hajapata watu sahihi wa kumwambia fanya hiki ndio kitakuwa sahihi kwako. Anadili na underground, ndio maana kidogo kwa swala la muziki anayumba kidogo, lakini Hamisa anaweza kuimba vizuri, ana uwezo wa kusimama vizuri na ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye muziki.